Tumalizie Kurasa kwa hili. Baadhi ya wananchi katika maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam wameelezea kufurahishwa kwao na kitendo cha Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kuanza utekelezaji wa agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan la kuitaka mamlaka hiyo kushughulikia upandaji holela wa gharama za vifurushi vya intaneti vilivyotolewa na makampuni ya simu za mkononi. Kutokana na ukuaji wa teknolojia ya mawasiliano katika miaka ya hivi karibuni, wananchi wengi wakiwemo wafanyabiashara wamekuwa watumiaji wa mitandao ya internet kama sehemu ya kupanua wigo wa kibiashara kwa kutangaza na hata kuuza bidhaa zao mitandaoni, na hata hivyo kwenye suala la kielimu, hali ambayo wamesema kama mamlaka isingelivalia njuga ni wazi kuwa ingeathiri watumiaji wengi.
Kweli na uhalisia, tulikuwa mimi kama mwimbaji, kuna mambo yangu nilifeli kutuma nikihofia gharama, sababu kwa kweli gharama zilikuwa juu sana, lakini namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa ujumla kwa namna ambavyo ameona hii ni kero kwa Watanzania na watumiaji wa simu za mikononi, hasa zile ambazo kama sisi watumiaji ambao tunaingia kwenye mitandao ya kijamii, YouTube channels na vitu vingine. Ukikosa unapunguza uhalisia wa jambo lenyewe au spidi ya taarifa kufika katika umma. Lakini nishukuru sana TCRA kwa kupokea agizo hili na kulifanyia kazi na kushusha vifurushi vya intaneti pamoja na vingine vingi.
Mtandao ambao mimi natumia, jana kulikuwa na viwango tofauti vya vifurushi, lakini leo naona kabisa kwamba kuna changes kubwa, kuna changes kubwa ya mabando hasa ya wiki, ya siku, hata ya mwezi. Kwa hiyo sasa hivi ukiweka kiasi chako cha fedha kidogo tu, hata kwa shilingi 500 unaweza kupata MB 200, kwa 1000 unaweza kupata MB 750. Kwa hiyo tunashukuru kwa kweli, tunamshukuru rais wetu.
Kwa hilo tunashukuru kwa sababu mimi binafsi nilihama baadhi ya mtandao nikahamia mitandao mingine ambayo kidogo kulikuwa kuna unafuu. Lakini kwa sasa tunashukuru nimerudi kwenye mtandao wangu ambao nilikuwa natumia na afadhali kidogo na peruzi na nini. Kwa kidogo ameanza kushusha shusha chini. Si kama vile zamani kwamba inafikia kipindi ukiweka 5,000 siku tatu si 15,000 ndio unapata wiki. Kwa sisi watu wa vipato vya hali ya chini ilikuwa ngumu kidogo.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia unaweza kutumia barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu naitwa Donald Mtani. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.